Mheshimiwa Ditopile, jiandae Mheshimiwa Silanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote mimi nichukue fursa hii kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala, lakini nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, mimi ni mkulima. Kwa ninapochangia kilimo nachangia kitu ninachokifahamu sana kwa sababu naishi nacho. Mheshimiwa Spika, transformation aliyofanya Rais Samia kupitia Waziri Bashe nadhani ni ya kuigwa Afrika. Nina mambo matatu kwa sababu mimi natoka kwenye korosho. Nikukumbushe Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tulikuwa wote. Kuna wakati tuliua hapa export levy tukafuta, lakini kwa utashi wa Mheshimiwa Rais mwaka jana tumerejesha export levy yote na irudi kwenye korosho. Jambo la pili kubwa lililofanywa na Mheshimiwa Rais kupitia Waziri Bashe ni swala la ruzuku ya pembejeo ya kilimo. Tangu mimi nazaliwa kwenye korosho hakuwahi kupatikana ruzuku ya kilimo, lakini tangu Rais Samia amechaguliwa, wakulima wa korosho taifa hili wanapata pembejeo bure. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine la kifedha, kwa mara ya kwanza Rais Samia tarehe 28 ya mwezi wa 4 amezindua benki ya ushirika ambayo inakwenda kutoa mikopo kwa wakulima chini ya 10%. Haya ni mambo ambayo yanamchanganua Mheshimiwa Rais na dhamira yake ya dhati kwa wakulima wa taifa hili la Tanzania. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kwenye korosho kuanzia 21 22 serikali ya Mama Samia imetupa fedha bilioni 59.4. 22 23 ikatupa fedha bilioni 96.8. 23 24 ikatupa bilioni 189 ya ruzuku ya pembejeo. 24 25 tukapata bilioni 281. Lakini hii ruzuku tunaoisema Mheshimiwa Naibu Spika ni utashi wa Mheshimiwa Rais, na kaamua kurejesha export levy ili fedha yake yote iende ikahudumia wakulima wa korosho. Jambo la kusikitisha, pamoja na jitihada za Mheshimiwa Rais anazozifanya kwa taifa hili kwa wakulima, pamoja na jitihada za Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wake kuona wakulima wanapata pembejeo bure, leo fedha zimekusanywa na TRA, zimeenda hazina, mpaka leo tunapozungumza zaidi ya bilioni 194 hawajarejeshewa bodi ya korosho kulipa wazabuni. Nina mashaka kwa kazi kubwa inayofanywa na Waziri Bashe, na tunakwenda kuvunja bunge tarehe 27. Mungu si athumani, kwa kazi anazofanya anaweza akatolewa pale akapewa nafasi kubwa zaidi. Je, atakuja waziri mwenye maono kama Waziri Bashe? Je, hawa wanaodai fedha, maana Waziri Bashe anakesha usiku na watu wa benki kuona namna gani wazabuni wote wa kilimo walikuwa hawakopesheki. Kwa utashi wa Mheshimiwa Rais, kwa utashi wa Mheshimiwa Bashe, alikuwa anakutana na mabenki mpaka usiku. Mheshimiwa Naibu Spika, ikitokea leo Bashe amepewa nafasi kubwa, hizi fedha atakuja waziri mwenye maono ya wakulima? Hawa waliosambaza pembejeo kwa miaka 4 hawajapewa fedha watalipwa na nani? Niombe sana, kama uwezekano wa fedha kukusanywa na TRA imekuwa ni shida, mlete sheria hapa, fedha zikusanywe na bodi ya korosho yenyewe, kwa sababu ndio inatoa export permit ya korosho. Itakuwa ni rahisi sana. Anayekwenda kuchukua export permit analipa na export levy, na fedha zitakwenda kutumika kwa ajili ya korosho. Leo wazabuni wa pembejeo wengi wanadaiwa na mabenki, lakini tuna bilioni 194. Hiyo kwa hesabu ya mwezi Machi. Naamini kwa korosho zilizosafirishwa mpaka sasa, maana yake TRA kwa maana ya hazina wamekusanya zaidi ya bilioni 200 ya korosho. Tunadaiwa na wazabuni zaidi ya bilioni 356, Mheshimiwa Naibu Waziri. Na wazabuni hawa ni Watanzania wenzetu. Wameipa serikali pembejeo za bilioni zaidi ya 626. Nikuombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hekima zako uone jambo hili namna gani serikali inaweza kufanya intervention ili fedha zipelekwe bodi ya korosho, wazabuni walipwe pembejeo. Tunaposema leo tumezalisha tani 528,000, maana yake tangu tumepata uhuru wa taifa hili hatujawahi kuzalisha korosho tani 528,000. Hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa pembejeo bure. Kama wazabuni hawakupewa fedha, nani ataendelea kuleta pembejeo? Mheshimiwa Naibu Spika, watu wa mikoa ya Lindi na Mtwara na Ruvuma wanaolima korosho sana, Pwani, Tanga, tuna matumaini makubwa na kazi inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa hizi fedha ambazo tumekubaliana na tumepitisha sheria hapa na zimeshakusanywa, niombe sana serikali na Mheshimiwa Rais, nadhani wasaidizi wake wanasikia, aone namna ya kuingilia kati jambo hili ili fedha wapewe bodi ya korosho, wazabuni walipwe fedha, wakulima waendelee kupewa pembejeo bure kule kama dhamira ya Mheshimiwa Rais inavyotaka. Mheshimiwa Naibu Spika, ukija Mtwara, kazi inayofanywa na Waziri Bashe, leo tuna kongani ya viwanda inajengwa pale Maranje. Katika fedha zinazokusanywa ni pamoja na hizo fedha ambazo zinakusanywa kwenye. Niombe sana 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 Mheshimiwa Rais, kama Waziri Bashe haendi mbele, umwache kwenye kilimo hapa, wasaidie Watanzania. Na hii mikakati mloanza, akija mtu mwingine, isije sisi watu wa korosho tukaja tukalia tena hapa. Sisi tushakombolewa, hatuna habari ya kulia tena hapa. Sisi hapa ni kupongeza na kusubiri bei bora ya korosho kama ilivyotokea mwaka jana 4200, na hii ni heshima kubwa kwa wakulima wa zao la korosho. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante Waheshimiwa wabunge, wageni wakiwepo bungeni asubuhi hii, wageni wakaa jukwaa la Spika, wageni Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Dr. Anthony Diallo, Mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, Ndugu Benson Ndiege, Mrajis Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Ndugu Naitapwaki Tukai, Mkuu wa Wilaya Nzega, Ndugu Shomari Mndolwa, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji wa Nzega, wageni waheshimiwa wabunge, wageni wengine, Mheshimiwa Bashe, Waziri wa Kilimo, wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi, wakuu wa taasisi, wakuu wa vitengo, idara na maafisa kutoka Wizara ya Kilimo, wakuu wa taasisi za sekta binafsi zinazojishughulisha na kilimo, wadau kutoka mashirika ya kimataifa, karibuni. Wadau kutoka taasisi za fedha NMB, CRDB, TADB, Azania Bank na Stanbic, madiwani na halmashauri ya mji wa Nzega wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ndugu Barbara Makono, karibuni. Mmemwona waziri wenu anaposifiwa, sasa mkenda huko tena. Viongozi wa mji wa Nzega, viongozi wa madhehebu ya dini kutoka wilaya Nzega, karibuni. Wenye viti na mameneja wa vyama vikuu vya ushirika, viongozi wa CCM mkoa wa Tabora pamoja na viongozi wa CCM wilaya Nzega, watumishi kutoka ofisi ya mbunge jimbo la Nzega mjini, wageni watatu wa Mheshimiwa Regina Ndege Kware wakiongozwa na mbunge mstaafu Mheshimiwa Jitu Vrajal Soni kutoka Babati. Mheshimiwa mbunge Soni ni mbunge wa zamani, lakini vivyo ni mkulima mzuri sana. Hongera sana. Mgeni wa Mheshimiwa Priscus Tarimo, mpiga kura wake kutoka Moshi mjini mkoani Kilimanjaro, ndugu Ahmed Karia.
Mgeni Mheshimiwa Neema Mwandabila, ndugu Nelwike Mwambepo, mtumishi kutoka kampuni ya Benz Agro Dodoma. Wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo, wageni 10 wa kikundi cha sala kutoka parokia Kiwanja cha Ndege cha jijini Dodoma. Mheshimiwa Ditopile, jiandaa Mheshimiwa Silanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitangulie kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu hii kuweza kuchangia kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nikushukuru wewe binafsi kwa kunipa fursa hii, lakini pia kipekee Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niungane na wenzangu waliotangulia kuchangia kuunga mkono Wizara ya Bajeti ya Kilimo, kwani tumejionea sisi miaka 4 ya uongozi shupavu wa Daktari Samia Suluhu Hassan umewatendea haki wakulima wa nchi hii. Ongezeko la bajeti tangu bajeti yake ya kwanza mpaka leo ni kweli inaakisi mahitaji ya wanakilimo wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, leo nimesimama hapa, unajua ndio tunaelekea ukingoni mwa bunge hili la 12. Mheshimiwa Naibu Spika, siku sio nyingi tutarudi kwa wananchi kwenda kuwaelezea ni nini tulioyaahidi mwaka 2020, yapi tumeweza kufanya na wapi tunaenda kuyaendeleza iwapo watatupa tena ridhaa. Kwa hiyo bunge hili sio sana la kushauri shauri, pamoja na kazi ya